Endelee kuangalia security ya hapa, hasa katika mizigo mingine ambayo inateremshwa hapa. Juzi juzi yameteremshwa vichwa vya mabehewa hapa, lakini inasemekana hivyo vichwa havina mwenyewe. Vichwa vya mabehewa hamjanieleza, lakini mimi nataka niliseme hapa hapa na Watanzania wajue, vichwa vipatavyo 15 wamefanya misheni yao, vichwa vile havihitajiki TRL, wanasema hawajaviagiza wala hakuna document yoyote waliosaini ya kusema wanahitaji hivyo vichwa, lakini vichwa vimekuja vikateremshwa hapa. Watu wa bandari wala hamkuuliza hivi vichwa vinaenda wapi, na vichwa wala si vidogo kama gari. Vilipomaliza kuteremshwa ndio mkaanza kuuliza wakati meli imeshaondoka. Kwa hiyo ni lazima hapa palikuwa na mchezo ambao palikuwa na connection, na inawezekana ni rushwa imetembea, na vichwa vyenyewe ni vibovu inavyosemekana. Kwa hiyo nina uhakika wizara mtakaa mliangalie hili. Inawezekanaje vichwa vya treni vinateremshwa bila kujua vinaenda wapi? Na kama vimeshushwa hapa mtavifanizia nini kama mwenye navyo havihitaji na wala hana mkataba? Lakini kama wanaweza kuteremsha vichwa vya treni, siku nyingine watateremsha vifaru na mtavipokea bila kuuliza hivi vifaru vinaenda wapi. Siku nyingine watateremsha hata makontena yenye sumu, radioactive elements. Ni kwa sababu hamna coordination nzuri. Mungekuwa na coordination nzuri na maarifa ya kupeleka uzalendo wa Tanzania kwanza, ile meli isingeteremsha hiyo mizigo. Ingekaa mkauliza, kwani angeyateremshia baharini? Ingebidi aondoke nayo ayapeleke kule yalipo, lakini ameyadampu hapa na ameondoka. Sifahamu TPA na wizara sijui mtayafanya nini, labda mtayasaga yawe scrapers, lakini hiyo ni kazi kwenu. Najua hili hamtaki mjue na hamtaki litangazwe. Mimi nalisema hadharani ili Watanzania wote wajue na ubovu wa hapa, ili hatua zianze kushughulikiwa na kuchunguzwa, lakini vyombo vya dola vianze kuwachunguza hao. Landing bill zipo, kila kitu. Kuna nini hapo kilichofichwa? Na kwa nini kitu kiteremshwe bila hata mkataba? Na ni kitu kikubwa kama vichwa vya treni. Na alizungumza haya ili ndugu zangu tuelewane, tujue kwamba tuna wajibu wa kupeleka uzalendo kwanza badala ya kupeleka maslahi yetu. Tunaweka uzinduzi wa ujenzi wa mradi mkubwa kama huu, sasa meli nyingi zitakuja zaidi. Sasa sina uhakika kama ndio huu utaratibu wetu tutakaokuwa tunaendelea nao, matatizo yatakuwa ni mengi zaidi kuliko tunavyotegemea. Kwa hiyo niwaombe waziri na wote mnaohusika mlifuatilie hili, mlifuatilie hili, na ni kitu cha ajabu, ni cha ajabu, ni cha ajabu kweli.